Tumesimama Ushirombo Bukombe, tumesimama Ushirombo Bukombe Media, tumesimama Ushirombo Bukombe, wilaya Bukombe.
Hadharani, yani Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani?
Bukombe oye! Mwadela baba abana bamayo. Eminza, Eng'washe, Eng'wera, Eseka, Mlemala. CCM oye! CCM oye! Mbunge wa hapa oye! Bukombe safi! Tanzania safi! Ndugu zangu, mimi napita kuwasalimu tu. Ninajua hamjambo na ninajua hamna shida yoyote, kwa sababu maendeleo ni makubwa mno Bukombe. Bukombe imebadilika. Nasema uongo jamani? Angu mleba nama numba kalebe chwa tu. Nimeona wilaya imependeza. Wakati naomba kura hiyo nyumba haikuwepo. Lebo la Bukombe. Sasa ndio maana nasema mimi nawasalimu. Ninajua mmenikumbuka na mimi nimewakumbuka. Najua sasa mnaweza mkaniruhusu nikaendelea tu. Kwani mna shida yoyote hapa? Shida gani? Basi moja tu, kwa sababu ninajua mbunge wenu anawakilisha vizuri, anawawakilisha vizuri. Kwa hiyo kama kuna swala la barabara atamuona waziri wa barabara. Kama ni swala la maji atamuona waziri wa maji. Kama ni swala la fedha atamuona waziri wa fedha. Paka tena mimi nije ndugu zangu nizungumze hapa. Nimempa uwaziri. Sasa hata yale ambayo anatakiwa yafanye yeye niyafanye mimi tena. Haya, mniambie mna shida gani? Na mimi nitamshangaa sana kwamba Waziri Doto ameshinda haya kuyafikisha kwa watu, mawaziri wenzake, anasubiri mpaka nifike huku mimi niulizwe maswali. Haya boja kiruru. Ili kusudi mumchongee nimjue hafanyi kazi. Haya, ulizeni. Hamna maswali maniko mbulile tu. Urahena osafi ruru. Haya, mbunge njoo zungumza hapa shida za hapa. Kwa ufupi sana, ambazo zimekushinda kwa mawaziri wenzako.
Bukombe oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, kwanza kwa niaba ya watu wote hawa tunakukaribisha sana Bukombe. Kama ulivyowaona kwa kweli wamekumisi sana, wangetamani ukae na wao uzungumze. Lakini Mheshimiwa Rais, kabla sijazungumza shida, mimi nimefundishwa kanisani na nyumbani kwa kuanza kusema asante kwa yale mengi uliyoyafanya. La kwanza, Mheshimiwa Rais, umetubadilisha Bukombe, hatukuwa hivi unavyotuona. Ungefika hapa miaka 4 iliyopita Mheshimiwa Rais, matatizo yalikuwa mengi kuliko furaha tuliyokuwa nayo. Wewe umetuletea tabasamu, wewe umetuletea furaha. Leo Mheshimiwa Rais, miradi inayofanyika Bukombe ni mingi, haijawahi kutokea kwa kipindi kilichopita. La kwanza, Mheshimiwa Rais, umetupatia fedha kwa ajili ya kuendeleza vituo vya afya. Sitaki kuvitaja kwa sababu ya muda. Umetuongezea fedha kwa ajili ya kupanua shule. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na high school moja, umetumwagia mamilioni ya pesa pale Businda, na mwaka kesho waziri wa elimu alikuja hapa akatuambia tunaongeza high school ya pili, jambo ambalo halikuwahi kuwepo. Ukizungumza barabara, Mheshimiwa Rais, barabara zilizokuwa zinahudumiwa na serikali kwenye wilaya hii zilikuwa kilomita 256. Wewe umeziongeza kutoka kilomita 256 mpaka kilomita 1480. Katika mkoa mzima wa Geita, Mheshimiwa Rais, Sisi ni wa pili kwa mtandao mkubwa wa barabara. Kwa habari ya maji, Mheshimiwa Rais, tunayo miradi mikubwa ya maji inayofanyika hivi sasa. Iko miradi 9 na mradi mwingine mkubwa unajengwa hapo halmashauri wa kusambaza maji kwa ajili ya wananchi wa Bukombe. Mheshimiwa Rais, changamoto hizo zipo. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshafika hapa, watu hawa wanatamani mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Rais, haka ka kipande ka barabara ka kutoka hapa Ushirombo kwenda Katoro kakiwekewa rami, Mheshimiwa Rais, hawa watu watafurahi sana. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ambalo watu hao wanaomba, na kwa kweli tukushukuru kwa sababu ile ahadi yako ya kilomita za lami tayari zimeanza kujengwa. Tuwaombe wananchi wa Bukombe tuendelee kumuunga mkono rais wetu, kwa kweli anatupenda, hajawahi kutuacha nyuma. Twale totekeke batukubani, twale konumano. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, hata yale maeneo ambayo tulikuwa tunahangaika, maeneo ya kulima na kuchunga, kwenye kazi ya tume ambayo uliunda wewe mwenyewe ya mawaziri, yako maeneo umeturudishia ili tuweze kufanya. Imani yangu ni kwamba jieni ya serikali itakapotoka, wananchi watayaona maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufuga, kwa ajili ya kulima, ili migogoro iliyokuwepo Mheshimiwa Rais iweze kupungua. Mheshimiwa Rais, najua una kazi nyingi, nikushukuru kwa nafasi hii, asante sana.
Bukombe oye! Mheshimiwa mbunge na waziri wa madini, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kanseri, umenenepa kweli, ulikuwa mwembamba sana kama mimi. Mwenyekiti wa CCM, viongozi wote wa chama na serikali mlioko hapa na ndugu wananchi, mimi nimefurahi kufika hapa. Najua sikuwa na mkutano hapa, lakini nimefurahi kuja kusalimiana na ninyi. Ninawasalimu kwa sababu ninafahamu kwa pamoja mmekuwa na maendeleo mazuri katika wilaya yenu hii ya Bukombe. Ninachowaomba, endeleeni kushirikiana na viongozi wenu. Endeleeni kushirikiana na viongozi wenu. Nilimchagua ndugu Doto Biteko kuwa waziri wa wizara ambayo ni ngumu, wizara ya madini iliyokuwa na changamoto nyingi, wizara ambayo wachimbaji wa kawaida wadogo wadogo walikuwa wanafukuzwa kwa sababu ya wachimbaji wakubwa, wizara ambayo watu walikuwa wakienda kuchimba pale mnaambiwa hili lina mwenyewe, wizara ambayo ina changamoto kubwa hata katika kukusanya mapato. Ninafahamu tumetoka mbali ndugu zangu. Inawezekana mambo yote yasipatikane kwa siku moja, changamoto ni nyingi, lakini naomba mtambue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Tutakapoyachukua hayo yote kwa pamoja, ndiyo yatatufanya kujitathmini sisi, tujione tunaelekea wapi. Serikali imefanya majukumu mengi. Hata huu umeme Bukombe haukuwepo. Tulifanikiwa kupata Chato umeme kabla ya Bukombe, ninafahamu. Lakini Bukombe nasema kwa dhati imebadilika sana. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Inawezekana mengine yasifike leo, lakini michakato ipo. Ninafahamu mungependa kila mahali pawe na lami, kila mmoja angependa hivyo. Ninyi hapa mna lami, lakini kuna mikoa ambayo bado haijapata lami. Ninyi hapa mnataka tukitoka hapa tuunganishe na Katoro lami. Nikifika Masumbwe nao wanataka waunganishe pale, waunganishe na Katoro. Ukifika Kahama nao wanataka waunganishe waende na Katoro au wakatokezee Geita. Haya mambo hayawezekani. Ni lazima niwaambie ukweli. Hata Chato wanataka wakaunganishe lami kutoka Nyamirembe kwenda Katoke, au wakatoke pale Ilemela wakaunganishe Usagara lami, wanataka watengenezewe lami mpaka Bwina. Haiwezekani. Huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tanzania hii ni kubwa. Ninyi leo mnataka kuunganisha lami kata na kata, wilaya na kata, wilaya na kijiji, wakati wako wengine kule hawajawaunganishiwa mkoa na mkoa. Na fedha zinazotengeneza hizi lami ni za Watanzania wote. Hakuna Mtanzania ambaye ni first class na Mtanzania ambaye ni third class. Mimi nimechaguliwa na Watanzania wote kuwahudumia kisawasawa kwa maendeleo. Hii barabara ilikuwa imekwisha, kwenda Kahama. Tumetafuta fedha, tumeweka lisiringi mpya, zimetumika mabilioni ya fedha. Kuna kampuni hapa zilikuwa mbili, Chiko na Strabag. Barabara imekomea tu Nyakanazi. Kutoka Nyakanazi kwenda Lusaunga barabara haipitiki. Ninyi ni mashahidi. Sasa ungekuwa wewe rais utengeneze lami ya kwenda Katoro kwenye jimbo lililokuwa langu la Chato, niache kutengeneza kwenda Rusumo, nitakuwa kichaa. Bukombe oye! Bukombe oye! Kwa hiyo ni lazima tuambizane ukweli. Lakini ukitoka pale Nyakanazi kwenda Kigoma kuna kilomita 300, tunajenga kilomita 100, 200 bado hazijapata makandarasi. Tumepata mkopo kutoka African Development Bank tujenge hiyo barabara ili ndugu zetu wa Kigoma wawe nao wanapita kwenye barabara ya lami. Hakuna waha hapa, hawapo wanaosema mugabo ya yafuya tagwae kahere yubarafuye neza. Hakuna wakina Kalimanzira, hakuna wakina Kavinabuhiye. Bukombe we. Kwa hiyo wale wanahitaji barabara zaidi kuliko ninyi mnayohitaji ya kuunganisha Katoro, kwa sababu ukitaka kwenda Katoro kwa lami bado uwezekano upo. Unaweza ukatoka hapa ukaenda pale Runzewe, ukaenda Bwanga, ukaenda Katoro. Nasema uongo? Utakuwa ukanyagi lami. Ukitaka shida sana uzunguke, unapitia hapa, unaenda Kahama, unaenda Tinde, unaenda Shinyanga, unakwenda unapanda feri, unatokezea Sengerema, unaenda Geita, unatokezea Katoro, umekanyaga lami tu. Bukombe oye! Lakini wa Kigoma pale akitaka kwenda Bukoba na anataka asikanyage lami, atapitia wapi? Maana yake mpaka atoke kule lazima atakanyaga changarawe kabla hajafika daraja la Malagarasi, alafu akapite Tabora, aje Nzega, akapitie karibu na jimbo la mkuu wenu wa wilaya, ndipo azunguke hivi. Hatuwezi tukafanya hivi tukawagawa Watanzania. Mtu wa kutoka wilaya ya Masasi alikozaliwa baba rais wa awamu ya tatu Mzee Mkapa, hakuna lami kutoka Masasi mpaka Mtwara, labda ukazungukie Mingoyo. Ndipo tumeanza kutengeneza kilomita 50 na ile inakuwa connected mpaka kwenye mpaka wa Malawi, Nkhata Bay na Mbamba Bay. Sasa ndugu zangu, mimi ni wa huku, ni jirani yenu, lakini siwezi nikajipendelea nikawasahau Watanzania wengine. Bukombe oye! Kwa hiyo siwezi nikawaahidi, lakini tutahakikisha hii barabara inapitika. Siku za usoni tukipata fedha hamna tatizo, lakini tunaweza tukaanza maandalizi. Kwa mfano feasibility study na detailed design zikafanyika, tukasubiri heri ikipatikana. Kwa hiyo mbunge wenu na waziri wa madini mumwambie akusanye hela sana za madini, madini yasitoroshwe kwenda nchi jirani, ili zipatikane fedha ambazo zitaweza kusaidia kutengeneza barabara nyingi za Tanzania. Bukombe oye! Hili lazima niwaambie ukweli ndugu zangu. Lakini kwa ujumla Bukombe inabadilika sana. Mliomba eneo la pori ili mpate la kuchungia na kulima, tumetoa. Maeneo mengi ya machimbo yametolewa kwa wajasiriamali. Umeme umefika, ingawaje bado haujasambaa kwenye maeneo mengi ya vijijini, utasambaa. Tunajua kuna changamoto ya maji. Nimefika pale Masumbwe, wanataka yale maji yaliyofika Kahama yateremshwe yaje Masumbwe, na baadaye yatoke Masumbwe yaje Bukombe, yatoke Bukombe yaende Runzewe, yaende Bwanga, yaende Chato. Patakuwa bado kuna maji? Si utakuwa unapokea upepo tu. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo ni lazima tutafute vyanzo vingine vya maji kwa ajili ya Bukombe na Masumbwe na maeneo mengine, na ndiyo maana tunafanya study ya maji kuyatoa Butundwe.
Ifungwe mitambo iweze kuleta hapa Bukombe pamoja na Masumbwe. Bado stade hiyo inafanyika. Bado mambo ni mengi ambayo tunajitahidi sisi kama serikali. Tunatoa elimu bure, wanafunzi wanasoma. Waziri wa elimu amekuja hapa, mavyo yametengenezwa, mpaka high school imeongezwa. Hebu ulizeni ni wilaya ngapi zimeongezwa high school? Nataka niwaeleze tu. Kwa hiyo mjifunze kushukuru hata hicho kidogo. Mna bahati, na ndio maana mimi sikutaka hata kuulizwa swali hapa. Mko haribu kushema chonja kubuntala. Obinge mule nangwa henaha. Shingaka shepya kaduhu, na najua mna mbunge mzuri. Anapenda jimbo lake, kila mara yuko jimboni huku. Mnataka mpate nini jamani? Bado kijana mdogo anachapa kazi nzuri, na mimi ananisaidia sana. Ninawashukuru sana wananchi wa Bukombe kwa kunichagulia huyu. Lakini kama ilivyo Watanzania, inawezekana wapo wanaotamani tamani ubunge. Kwa sababu saa nyingine huwa ni vigumu kupendwa nyumbani. Sifahamu mnataka sura, lakini mimi nawaambia mtumieni. Na sio kila mtakayemchagua atakuwa waziri. Bangeroroboka katibu tarafa batafaire. Sasa kazi kwenu, lakini mimi nawashukuru ndugu zangu, chapeni kazi. Huu ni wakati wa mvua inanyesha, limeni. Na bahati nzuri wananchi wa Bukombe ni wakulima wazuri, chapeni kazi. Lakini viongozi wenzangu, mjitahidi kutoa kero kwa wananchi. Nimepita kwenye maeneo mengine yanasikitisha, huwezi ukaamini hata kama kuna wabunge na madisi. Wananchi wanalia, unaona machozi yanatolewa, wameshindwa mahali pa kuyapeleka, inabidi wamsubiri rais anapokuja barabarani wamlilie. Inatia machungu sana. Niwaombe viongozi wenzangu, narudia, muendelee kuwa watatuzi wa migogoro hata ile midogo katika maeneo yenu. Ninashukuru hapa sijaliliwa na mtu yoyote. Inaonekana viongozi wa hapa mnajitahidi sana kutatua migogoro. Hongereni sana. Hongereni sana. Na nataka nitoe wito, sifahamu hilo kama mmelifanya hapa. Na hii ni kwa wakurugenzi wote Tanzania nzima. Sitaki nione halmashauri yoyote Tanzania itakayokwenda kukopa pesa kwenye mabenki kwa ajili ya mradi wowote katika wilaya zao. Iwe ni marufuku. Nasema ni marufuku, si kwa Bukombe tu, halmashauri zote Tanzania. Wanaonisikiliza wapeane habari, kwa sababu nimefika mahali fulani nimeambiwa walikuwa wanakopa hela kutoka TIB. Sasa unakusanya hela kidogo kwa wananchi, halafu unazikopea kwa interest ambayo wala hukuwahusisha wananchi. Ule ni wizi. Kwa hiyo natoa wito kwa wakurugenzi wote kuanzia leo, nisimuone mkurugenzi yoyote wa halmashauri wa manispaa amechukua fedha za Watanzania kwenda kukopa. Kwa sababu ukikopa kwenye benki maana yake utarudisha na interest. Na wale ambao wamezikopa wavunje hiyo mikataba, na kama hawajazitumia wazirudishe. Ninarudia, sitaki kuona mkurugenzi yoyote amechukua fedha za wananchi wa Tanzania katika halmashauri yake au manispaa au jiji, amekwenda kukopa pesa kwa ajili ya mradi wowote. Fedha wanazozikusanya ndizo watazipanga kwa ajili ya development project na kwa ajili ya OC. Zisipotosha, hapana kwenda kukopa. Mwenye mamlaka ya kukopa kwa niaba ya serikali ni Paymaster General mmoja tu, ni Wizara ya Fedha, hakuna mwingine. Wakurugenzi watakao kwenda kukopa pesa wajiandae kuacha kazi. Na hii sisemi kwa Bukombe tu, Tanzania nzima, na ni kuanzia leo.
Ninalisema hili nikiwa Bukombe kwa sababu nimesikia, nimetoka pale Kahama nafikiri. Mkurugenzi wa para anafanya arrangement ya kukopa kutoka TIB kwa ajili ya kujenga stendi, wakati ana hela za road fund bilioni 1.2, alafu ana budget ya bilioni 37, lakini anataka akakope, wakazungumze na mabenki atengeneze chake cha interest. Sasa natoa wito. Na mwingine tena nilikuta naye juu wapi huko. Sasa hili nimelizungumza tu hapa, sina uhakika kama ninyi mna mpango wa kukopa. Mkurugenzi yuko hapa, na wewe unakopa? Hujakopa? Wewe mkurugenzi safi sana. Kwa hiyo wapigie simu, watumie message, si huwa mna mitandao yenu, mna magurupu, waambie leo kwamba anayekopa hela yoyote kwa niaba ya Watanzania hawa azirudishe au ajiandae kuondoka. Bukombe oye! Tusipofanya hivyo ndugu zangu, mtafaniziwa biashara. Bajeti imeletwa na serikali na zingine wanakusanya. Unakwenda kukopa kwenye mabenki kwa ajili ya nini? Na benki ukishakopa maana yake ni lazima urudishe kwa interest. Hizo interest umewahusisha wananchi wale. Inaweza ikawa interest ni 12%, wewe ukaandika pale ni 15%, tatu ni zako. Merero alurwahe nao. Tumekopa kwa ajili ya mradi huu, serikali inabaki na madeni. Kwa hiyo wakurugenzi wamenielewa. Ndugu zangu wa Bukombe, mimi nilipita hapa kuwasalimu. Ninawapenda. Nawapenda tu sana. Nawapenda tu sana. CCM oye! Lakini nawashukuru pia kwa ushindi mkubwa mlioupata. Chapeni kazi ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, mimi ni mtoto wenu. Nitaendelea kuipenda Bukombe, nitaendelea kuwapenda Watanzania. Maendeleo yatakuja na yameshaanza kuja. Tushikamane na tutunze amani yetu kama Watanzania. Tutafanikiwa. Njia yetu ni nzuri, tuko pazuri na tunaelekea pazuri. Ndugu zangu ba Bukombe, mabeja sana ruru natoka. Bukombe oye! Na Bukombe ni raha, ni furaha. Na mimi ninavyowaona ninyi mna raha. Basi niwashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, naomba wachangie wanachama wa CCM hawa, utoe shilingi milioni 2 kwa niaba yangu. Sema kama utatoa. Mpelekee mic, nataka upeleke kwenye Chama cha Mapinduzi hapo.
Mheshimiwa Rais, nitatoa hiyo milioni 2.
Utatoa milioni 2 lini?
Mheshimiwa Rais, ukinipa mpaka Ijumaa ya wiki inayokuja nitatoa Mheshimiwa.
Leo lwakanga. Lwakatatu, wiki hii hii lazima utoe.
Asante Mheshimiwa Rais.
Na mimi ngoja niwachangie milioni 1 watu wa CCM hapa.
Asante sana.
CCM oye! Alizokia hawa na CCM, hata mkienda mkaira hii hapa. Nani mwenyekiti? Wewe ndio mwenyekiti eh? Haya, sogea hapa mkaipangia angalau maendeleo. Vyovyote mtakavyoona ninyi wana CCM. Jamani, mimi ni mwana CCM na mimi sinachangia chama changu. CCM oye! Haya, hii hapa baba. Haya mwenyekiti, asante sana. Lakini pelekeni maendeleo mbele. Kama ni kwenda kununua hata viti kanunue vyovyote. Ulola akajihonge na kigwaga na ngole njingi. Jamani, asanteni Bukombe oye! Asante sana.
Magufuli, nipige magoti nimpongeze hadharani. Yani Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki,